Kama unaweza kuwa na zingine franga unikopeshe juu inipermettre kwenda langula mo biashara vyangu kule ngambo ingine ya mipaka kesho asubuhi papa.
Nini? Haiwezekani hata wiana.
Yi?
Unapenda tena nikuongezee franka japo hauyanirudishia kwanza zile franka nilikopesha hapa juzi juzi.
Papa.
Eh?
Bwanangu Sabuni iko na raison. Hata na mi hayakawia hata mina kukopesha zingine franka.
Eh?
Mama, no, mais
Buyana, usiniambie kama ulipoteza zile franka zote.
Antuka bina tena maana kuendelesha buchuruzi yako. Jua bikuingizia hata faida kitu moja.
Buyana, tuambie kwanza. Ni nini haikuendeke mu buchuruzi yako masiku?
bon, hata na mimi siko naelewa hata jua nini siko napata franga za mingi mu buchuruzi yangu.
Eh, njoo aetu.
Japo nalangulaka bimatunda vya mzuri vya kuonekana mama, tena vya kunona.
Papa na mama munisikilize mzuri bambie.
Eh?
Au tashinda tafuta kushoto wala kuume juu tuelewe juu ya nini biashara adabu yanaendelea yake.
Wewe unajua?
Ah bon?
Mimi naweza sema tu wenje tunaweza kondane wewe peke iko sasa juu ya buduru yako.
John unasema vile.
John unasema vile la kiale?
Aushangale kale na wewe. Nani duru? Aushangale.
Mbo, dabu yana.
Nini?
Sio uko hapa. Unaweza jibia kwa ile ulizo? Sema bien. Ndio unanungunukiaga kila siku soko tu biashara yako sema.
Bon, shida moya ni ile ya kila wakati saa inafaa nivuke mipaka kwenda ngambo ingine ama saa ya kurudia. Ninajikutaka niko oblige kulipa rushwa
Hmm.
Eh?
bapolisi juu baniache nivuke.
Eh.
Ah, ah, ah.
Sikupi yetu ile niko najikutana kila siku minapoteza bufranga bote wenye niliuzisha.
Buyana, nyamanza mtoto wangu, nyamanza.
Aha. Mimi naelewa sasa juu ya nini biashara yako haiendelee yake na kufikia mawatu wa kuwa na tulombalomba franga kila siku.
Najua netika kulipa ile rushwa.
Malheureusement sina choix ingine, na kwanza haiko mie peke tu, ni bachuruzi mingi njo benye banakwaka oblige kulipa ile rushwa juu baturuhusu kuvuka mipaka.
Ehe.
Japo sheria inaruhusu watu wote kuvuka mipaka, na ile ile polisi wanafanya ni kinyume ya sheria.
Yo.
Ndiyo Ale.
Ina
Tuambiane kwanza ukweli.
kweli gani tena
Kweli gani tena?
Ndiyo inawezekana wale wa polisi wanafanyaka vitu vyenye haviko mzuri.
papa?
Ehe.
Mewiana wenjo uko na makosa ya mingi sana. Eh?
Ndiyo.
Papa, makosa gani tena?
Sikia, kosa yako ni kutokuheshimu kanuni na sheria za mipaka.
Njoo
Zaidi kusaa kuvuka mipaka. Eh? Kama unaheshimia sheria na kanuni za mipaka, basi wale wa polisi watakuwa na kunyanyasa na kulipisha kusudi uvuke.
Ndiyo. Habawezi.
Eh?
Habawezi.
Uko na sheria babangu.
ndio ni fair sasa.
Ingekuwa kila mtu anaweza heshimia na kushika kanuni ya sheria, ile unyanyasi haiwezi kuwa na nafasi.
Ndiyo.
Ndiyo.
Daviana.
Wikale.
Kuko kliniki juridike ku frontiere. Wende baone kusudi bakufasirie na kusaidia ili ujue vizuri haki na mapashwa ya bachuruzi wadogo wadogo ku frontiere.
Njo vile.
Ah, okay.
Tukae pamoja, tukae pamoja, tukae pamoja.
Tuma maoni yako kwenye namba hii 09 77 021 000. Ilikuwa ujumbe ya IPEACE ikishirikiana na La Benevolencija.